Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na Mama Dylan, na kuwa namzungumzia Hamisa Hassan Mobeto. Sasa Mange ameamua kufunguka ukweli na kumwambia Hamisa kwamba ni kweli kwa sasa uko vizuri na Diamond, lakini nakushauri kama dada yako na kuomba usibebe tena ujauzito mwingine wa mtoto wa pili kwa sababu utakuwa una akili. Kwa sasa angalia maisha yako, angalia biashara zako, muwe sawa tu, mlee mtoto wenu, lakini usirogwe ukabeba mimba. So hata kama ikitokea mnakumbukana, mnapasha kiporo, mnapeana mambo ya kiutu uzima, lakini uzingatie kabisa usio wakati wa wewe kupata ujauzito, ili mradi usipate ujauzito mwingine. So ushauri wa Mange umekuwa mzuri kwa baadhi ya watu wanasema, lakini wengine wanasema Mange muache bwana, huu ndo wakati wake. Lakini pia Mange hajaishia hapo kumshauri Hamisa, amempiga madongo Zari kutokana na video ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao. So nilivyoona hivyo nikasema okay, tunaweza tukapiga story mbili tatu, mimi pamoja na wewe ukiwa mdau wa YouTube channel yetu, utuambie kwa upande wako vipi ushauri wa Mange kwenda kwa Hamisa kwamba sasa hivi amekuwa karibu sana na Diamond lakini asibebe ujauzito mwingine. Unaona ni mzuri au unaona bora tu abutue mtoto mwingine kwa sababu tumeambiwa tuje tuijaze dunia? Basi hakuna namna, tuijazeni tu pale ambapo Mungu atatubariki kuijaza. Iko hivyo. Kama ambavyo nifahamu, sasa hivi kuna video ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao zikimuonyesha Diamond, Hamisa pamoja na mtoto wao wakiwa pamoja. Kwa wewe ambaye umepita katika YouTube channel yetu, ni story ambayo tulikwisha kukuletea siku ya kwanza kabisa zilivyopostiwa kupitia Instagram page ya mtoto wa Hamisa. Lakini sasa ziliishia zile ambazo Diamond alikuwa haonekani vizuri sana. Imekuja nyingine sasa ambayo inawaonyesha kabisa hapa yupo Hamisa, hapa yupo Diamond pamoja na mtoto wao, na wamekaa kwenye gari wanafurahi pamoja. Kitu ambacho kimeleta maneno mengi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza vyenye ambavyo wanaona ni sawa kwa upande wake kutokana na video hizo ambazo zimeendelea kutrend. Siku ya jana pia kupitia Instagram page ya mtoto huyo ilipostiwa video nyingine akiwa na baba yake pamoja na mama yake, afu kuna wimbo fulani unasikika pale ule wa Yope Remix ambao ni wa Diamond alioshirikishwa. Diamond kama kuna kitu fulani anamuuliza yule mtoto, huyu ni nani sijui hivi, Hamisa anacheka. Sasa alivyoposti yule mtoto ile video, watu wakasema ah, hivi kumbe kuna video nyingi. Kwa hiyo kumbe Diamond na Hamisa huwa wanapata muda mrefu wanakaa pamoja na mtoto wao nini? Sababu kuna watu walikuwa wanasema zile video ni za zamani, lakini nikwambie ni mwezi huu huu wa 9. Ukitaka kuamini, angalia nywele ambayo inaonekana hapo yuko nayo Hamisa, alafu nenda kwenye Instagram page ya Hamisa uone ni siku gani alisuka hiyo nywele. Hizo nywele amezisuka Agasti mwishoni na ameanza kuziposti ilikuwa ni Septemba mwanzoni, umeona? Kwa hiyo ni mwezi huu huu Septemba, na inavyoonekana hapo siku ambayo walikuwa wote ni tarehe 6 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 kwa inavyoonyesha hapo. Wengine wakawa wanasema kwamba hata ukitazama hizo nywele za Diamond sasa hivi hapo anaonekana amenyoa, lakini Diamond alikuwa amesuka. Nikukumbushe tu kwamba msuko aliosuka Diamond alikuwa amesuka hapa mbele, huku nyuma amenyoa. Kwa hiyo kumbe ana uwezo wa kufumua hapa katikati zikabaki nywele kama zilivyo kwenye hiyo video, alafu huku nyuma akaendelea kunyoa kama kawaida. Na kwa mujibu wa watu hao wa karibu wanasema hizo video ni za juzi tu hapa ambapo Hamisa amesuka hizo nywele ambazo unamuona nazo kichwani. So zilivyoendelea kupostika video hizo, Mange Kimambi aliona aingilie kati jambo hilo. Na kama ambavyo unajua Mange na Hamisa ni mtu na dada yake, ni marafiki, ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana sana. So Mange alichukua hiyo video and then akaiposti kupitia Instagram page yake na kuandika mambo mengine ambayo anayajua yeye, na aliandika ujumbe fulani ambao ulileta maneno sana kwenye mitandao huko, kwa sababu alivyoposti hiyo video aliandika hivi: kwa hiyo Misa hahitaji hata kujichezesha na magari yaliyoandikwa babalao, ila yule kizee mwenzangu ana wakati mgumu maskini, ona watoto wadogo wanavyomdhalilisha. Akimaanisha kwamba kwa hiyo Hamisa hahitaji kujichezesha chezesha na magari yaliyoandikwa babalao, yeye anajipa raha tu mwenyewe. And then akaendelea kuandika kwamba navyomjua Bitukinao kwa nguvu anazotumia kujionyesha yeye ndo baby mama anayependwa sana, sitaki kujua maumivu anayoyapata kwa hii video, ila mnajua kweli inawezekana Misa yuko na naniliu tamu sana, maana madrama yote yale bado wanakimbizana tu. Ila Misa usibebe mimba tena, hapo utakuwa unajikomesha mwenyewe. Usiwe una akili kama bibi wa South ukajazaa mtoto wa pili. Jenga maisha yako, biashara zako, mimba hapana. Ila bwana usiombe uwe na mke mwenza Mtanzania, lazima atakujambisha kama hivi, yani lazima akutapishe nyongo ndo aone raha.
Ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi. Aliposti hiyo video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na Hamisa wakiwa na mtoto wao kwenye gari, and then akaandika kwamba Hamisa hana haja ya kujichezesha na magari yaliyoandikwa babalao, akimaanisha kwamba kama unakumbuka Zari siku kadhaa zilizopita aliposti gari ambayo imeandikwa babalao, kama unakumbuka, na Diamond akaenda kucomment pale akasema Mama T kiboko yao, umeona? Sasa ile ilikuwa inamfanya Zari aonekane kwamba yeye ndio mwanamke labda ambaye anapendwa sana na Diamond, mpaka ametengeneza gari imeandikwa babalao na Diamond ameenda kucomment kwake. Lakini kumbe kuna watu ambao wanakaa na Diamond kabisa na wanakaa kwenye gari pamoja, wanakula bata na mtoto wao, lakini hawahitaji kujipostisha. Ndio ilikuwa point ya Mange Kimambi. Akaendelea kusema kwamba kama ambavyo anamjua Zari ambavyo huwa anajifanya yeye ndio baby mama ambaye anapendwa sana, sasa ana hali gani baada ya kuona video hii? Na watu wengi baada ya video hiyo kupostiwa, akili zao nyingi zilienda kwa Zari, kwa sababu kupitia zile comment ambazo tulikuwa tunaziona kwamba hivi Zari atajisikiaje jamani? Yani Hamisa umejua kumkomesha Zari, yani Zari atajisikia vibaya, kitu ambacho ukute hata kwa Zari hana time, lakini ni vile tu ambavyo watu wanakuwa wanafikiria katika mawazo yao. Akaendelea kuandika kwamba ila mnajua inawezekana kweli Hamisa yuko na nani na utamu uliopitiliza. Kuna neno fulani kaliandika hapo ambalo mimi siwezi kulizungumza kiukweli, linakuwa kama lina mkakasi fulani hivi, lakini anamaanisha kwamba Hamisa amejaliwa utamu fulani hivi. Anasema kwa nini yani Diamond madrama yote yale yanayotokea kati yake na Hamisa, wanatukanana, wanafanya nini, lakini bado yani wanakaa pamoja, wanafanya nini. Anachomaanisha kwamba itakuwa Hamisa na ule utamu ambao kwa wengine haupo. Kwani Diamond anaendeleaga kurudi kwa Hamisa tu? Da, ila Mange hapana. Baada ya kuandika hivyo ndo alikuja kumpatia ushauri mkubwa sana ambao watu walisema kuna muda Mange unakuwa unasifia vitu ambavyo vinakuwa havina maana, lakini kuna muda Mange unazungumza pointi sana. Hili jambo la Hamisa kubeba mimba ni jambo la msingi kabisa ambalo anapaswa alishike. Mange akamwambia kwamba ila Hamisa usibebe mimba tena, hapo utakuwa unajikomesha mwenyewe, usiwe huna akili kama bibi wa South Africa ukaja ukazaa mtoto wa pili, jenga maisha yako, biashara zako, mimba hapana. Watu wengi kweli wamemshauri Hamisa wakamwambia unajua Diamond ameshakuwa na watoto wanne sasa hivi. Yaani na wewe sasa hivi una watoto wawili, una biashara zako, unajituma. Kaeni tu mlee watoto kama ambavyo unafanya na Majizo. Lakini sio tena uanze kujirudisha ubebe mimba. Actually kama unakumbuka siku za nyuma hapo tulifahamishwa kwamba Hamisa ni mjamzito, lakini yeye hajasema kwamba ni mjamzito. Na nakumbuka alifanya interview siku moja akaonekana kabisa yuko flat, akasema jamani mimi sina ujauzito, hawa wanaozusha kwamba nina ujauzito sijui wenyewe wameuona wapi. Kwa hiyo Mange pia ni mtu wa karibu sana na Hamisa, inavyoonekana ni kweli Hamisa hana ujauzito, na ndio maana Mange akamwambia kwamba fanya yote ila usibebe ujauzito, kwa sababu kama angekuwa na ujauzito Mange angekuwa ameshajua na angetuambia ni kweli Hamisa ni mjamzito. Kwa hiyo Mange akamwambia kwamba usibebe kabisa ujauzito, mdogo wangu, simamia biashara zako, fanya mambo yako, kama anakusaidia kulea mtoto basi leeni mtoto wenu, lakini hizi mambo za kuanza kusema kwamba oh sijui baba D tumemisiana tufanye mambo ya kiutuzima, ni kweli mtafanya. Unajua watu ambao mmekuwa karibu pamoja hivyo na hapo mpo kwenye gari kabisa nini vitu kaa hizo. Unajua kuna mtu mmoja alinichekesha tu, angalia ile midomo yao wao watakuwa wamekisi au angalia vimidomo vinafanana. Nilicheka kweli, si unajua maneno ya watu kwenye mitandao hawakosi. Kwa hiyo point ya Mange ni hiyo, anamwambia kwamba usibebe kabisa ujauzito. Kwa hiyo nilivyoiona hii nikasema si mbaya, tunaweza tukaijadili. Wewe unazungumziaje ushauri huu wa Mange kwenda kwa Hamisa kwamba asibebe kabisa ujauzito? Wengine wanasema beba tu bwana uzae, Diamond ana hela atakusaidia kulea mtoto. Wengine wanasema ukikumbuka ulioyapitia kipindi una ujauzito wa Dylan na namna ambavyo familia ya Chibu hawamkubali mtoto wako, ukizingatia mama yake, Mama Dangote hajawahi kumkubali yule mtoto kwa namna ambavyo huwa tunaona katika mitandao, hajawahi hata kumposti, yani hajawahi kuwa kipenzi chake. Kwa hiyo watu wanamwambia kwamba fikiria kilichokukuta alafu ujiongeze, lea tu huyu mtoto mwingine utakayekuja kuzaa uwe umeshaingia katika ndoa, lakini sio tena uzae sasa hivi na mtu tu ambaye hajataka kukuoa au nini, inakuwa sio poa. Kwa Mange aliamua kumshauri hivyo, nikasema ni kitu kizuri sana, ni ushauri ambao watu wameuchukulia ni positive. Nikasema kwa nini na sisi tusiweze kujadili. Comment pia zilikuwa nyingi sana katika posti hiyo, wengi wakawa kama vile wanamsupport Mange Kimambi. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba nasikia Zari amelazwa kwa pressure kuona video hii. Mwingine alisema kwamba subiri wafungue airport mtajua hamjui, Zari hana shobo kama huyo Hamisa, kuto kujipendekeza kwa Diamond, angekuwa anampenda si angemuoa, ebu akafie huko na sura yake kama I say wewe hii siwezi kuimalizia, ameandika neno fulani zito sana. Mange akamjibu akamwambia kwamba sasa Diamond akienda South Africa ndio nini? As long as bado anafanya mavideo kama haya, yule bibi wa South Africa a move on to. Bora hata kipindi kile alivyokuwa anajitia anaolewa na politician kuliko hizi aibu ndogo ndogo anazozipata. Huyu mtu alijaribu kusema kwamba Zari hana shobo kama hizo Hamisa ambavyo anajipendekeza. Subirini South Africa mipaka ifunguliwe, mtamuona Diamond anaenda Afrika Kusini au Zari anakuja Tanzania. Mange akamjibu kwamba hata kama Diamond akienda Afrika Kusini, lakini haya mavideo ambayo wanarekodi hujui kama yanamuumiza Zari. Bora kipindi kile alivyosema anaolewa na mwanasiasa kuliko sasa hivi ambavyo anaendelea kupata maumivu. Kwa hiyo kiukweli ni posti ambayo imeleta maneno mengi sana baada ya Mange kuiingilia. Na kama ambavyo unafahamu, Mange ni miongoni mwa watu ambao walimpigania sana Hamisa kipindi kile Diamond ameukana ujauzito wa Hamisa. Mange alimpigania sana sana, na nakumbuka miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiendelea kusimamia kwenye ukweli kwamba ujauzito wa Hamisa ni wa Diamond alikuwa ni Mange, na ndiye alikuwa mtu wa mwanzoni kabisa kutoa taarifa za Hamisa kuwa na ujauzito wa Diamond. Na kwa ukweli ambao tulikuja kufahamu kwamba Hamisa alimwambia Mange ukweli kwamba mimi na ujauzito wa Chibu, lakini Chibu ameamua kufanya low key, yani hataki tujulikane, hataki nini, vitu kama hivyo, kitu ambacho Hamisa hakuwahi kukifurahia. Kwa hiyo hiyo ni posti ambayo Mange aliposti na nahitaji mawazo yako pia. Lakini Mange hajaishia hapo. Mange pia ameamua kuligusia jambo la Alikiba pamoja na mke wake, kama ambavyo umetazama video pia ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao wakipeana mabusu mwanana, mabusu mazito mazito. Mange amegusia pia jambo hilo, na kwa upande huu ni kama vile amempiga dongo Diva the Boss, mtu ambaye alikuwa anasema kwamba anatoka kimapenzi na Alikiba. Mange akaamua kugusia. Mange aliposti video mbili ambazo zikimwonyesha Ali akiwa na mke wake wakipeana mabusu, video moja wakipeana mabusu, nyingine wakinywa juice. Akaandika kwamba hivi Ali anafanya kusudi kuturusha roho mimi na kigagula mwenzangu Diva, ama eti madai yao mapenzi yamerudi kwa spidi ya 5G. Kwa hiyo mimi na shoga yangu Diva anaotuita vigagula tulitumika bure, alafu kwa sasa hivi amerudi kwa mke wake. Sio yeye aliyekuwa anatutumia message WhatsApp na kutuita baby. Mimi na Diva aka Vigagula United tunasema hivi, wataachana tu, sio kwa nazi zile atakazovunja njia panda. Da, ila Mange ana maneno jamani. Mange anasema kwamba Ali anaamua kumrusha roho Diva kwa sababu alikuwa akimuita baby kule WhatsApp. So unakumbuka zile chatting ambazo Diva aliwahi kuziposti akisema kwamba Ali alikuwa akimuita na zikaonekana kwamba Ali alikuwa amtumia Diva message, baby jamani, Diva wangu nakupenda, sijui nini, vitu kazi zile. Na Diva akasemaga zilikuwa ni chatting ambazo Ali alikuwa akimbembeleza wawe pamoja. Kwa hiyo Mange anachomaanisha kwamba Ali anafanya hivi ili kuweza kumrusha roho Diva, na anasema wataachana tu kwa sababu Diva hawezi kuvumilia, atavunja sana nazi njia panda. Jamani, Mange ana maneno sana, lakini kiukweli penzi la Ali na mke wake na lenyewe linazidi kudamshi. Kama umeona, yani sasa hivi mabusu kama yote. Ali alikuwa si mtu wa kuposti posti sana katika mitandao, lakini sasa hivi wako busy. Mange pia aligusia jambo hilo, nikasema si mbaya sababu tumezungumzia story ya Mange, tunaweza pia tukalihusisha na hili. Unalizungumziaje pia jambo la Mange kumpiga madongo Diva, kusema kwamba anaumia sana baada ya Ali kurejeana na Amina, na anasema kwamba Diva ataenda kuvunja nazi njia panda baada ya Ali kurejeana na Amina. Drop your comment katika jambo hili and then sisi tutapita nayo. Asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Big shout out kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.